Majina naitwa Dickson Mwipopo, mkurugenzi wa shule za Real Hope Schools ambazo ziko kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini tuna shule ya msingi na shule ya chekechea mpaka primary ambayo iko darasa la kwanza mpaka darasa la sita. Kimsingi tu tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya leo kutuita kwa ajili ya kikao cha sisi wadau ambao ni wamiliki wa shule binafsi. Tumefarijika sana kwa sababu tulikuwa tunatafuta sana siku kama hii ya leo kwa ajili ya kuja kutoa aidha mapendekezo kwa ajili ya ili serikali iweze kurekebisha vitu fulani ili taifa letu liende vizuri, au pia na dukuduku tulizonazo. Kwa hiyo vile ambavyo leo wametuita, ninadhani kuna vitu vingi vya msingi tumevieleza na naamini vitaenda kufanyiwa kazi. Mojawapo vitu ambavyo ni vya msingi hasa ni kwenye usajili wa wale ambao tumewaajiri kwenye shule zetu. Tunakuwa tumeajiri walimu ambao wakati mwingine tunawafundisha ili wao walimu wazuri, kwa maana ya wafikishe ujumbe sahihi kwa watu wetu ambao, kwa watoto wetu au kwa watu wetu ambao tunaishi nao, lakini serikali imekuwa ikiwaajiri kwa maana hawatambuliki kama na wenyewe wameajiriwa kwenye sekta binafsi. Sasa tungeomba serikali iwasajili pia nao, hata kama wamekuwa wamesajiliwa na sekta binafsi, lakini wasajiliwe pia na kwenye serikali na wenyewe wajulikane kama wameajiriwa, ili wachukuliwe wale watu ambao hawajaajiriwa, kwa sababu wapo wengi sana ambao hawajaajiriwa humo mitaani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutuondolea service levy, kwa sababu ukweli sisi tunafanya huduma. Sasa pale tunapokuja kuchangizwa hiyo service levy kama ni wachafuzi wa mazingira wakati tunatoa huduma hiyo, nafikiri kidogo imekuwa ikituletea shida. Lakini pia hata ishu ya leseni au ishu ya kodi, yaani unavyoniambia mimi nilipe kodi kutokana na kipato ninachokipata, hata wakati mwingine sisi tunatoa huduma na huduma tunazozitoa unalazimika kwenda shambani kulima, kununua kipindi cha mavuno ili angalau kukidhi mahitaji ya kuwalipa walimu, kwa sababu kodi zetu na tuseme kodi wanazolipa wale wazazi au ada wanaolipa si ada ambayo ni toshelezi. Kwa hiyo mimi ningeomba tu serikali sikivu ya mama yetu Samia Suluhu itusaidie kutusikia haya ambayo leo tumeyawasilisha. Kimsingi tumefurahia sana waziri kufanya hili ambayo amelifanya leo, kutuita sisi kama wadau ili tuweze kuzungumza kwa pamoja na tuweze kutatua kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini haya yatasikilizwa na itaenda kufanyika kazi. Shule yangu ya Real Hope Sekondari ambayo tayari imeshatoa na sasa tuko kidato cha 4, kwa maana kwa wahitimu watakaohitimu mwaka huu watakuwa mara ya 5. Kimsingi tu sisi hatujawahi kufanya vibaya. Tumekuwa watu ambao tunafanya vizuri, na kama kwenye mtihani wa mwaka juzi nafikiri tulikuwa mwaka jana tulikuwa wa kwanza kimkoa kwa maana ya chini ya watoto 40, lakini pia tulikuwa wa 20 kitaifa kwa maana ya chini ya watoto 40. Kwa hiyo ni shule tu ambayo inafanya vizuri, lakini toka tumeanzisha na kwa maana ya form 4 ya mara ya kwanza mwaka 2019 mpaka leo hatujawahi kufelisha, kwa sababu tumeishia daraja la pili kwa miaka mitatu. Mwaka mmoja tulipata daraja la 3.